Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Simba wameamua kuwa serious kwa ajili ya kuisaka saini ya mchezaji ambaye ni fundi sana, mchezaji ambaye anakipiga katika timu ya AS Vita. Ni mchezaji si mwingine ni Elie Mpanzu ambaye ana umri wa miaka 22. Hii imekuja tu kutokana na kuwa na uhitaji mkubwa na hasa baada ya kuingia na issue ya Kibu Denis, ambapo hii inawalazimu kutafuta mshambuliaji kwa hali na mali, na inaonekana kwamba dili la Mpanzu kwenda Simba Sport limeshakamilika kabisa karibia asilimia 95, na kilichobakia tu ni makubaliano ya mwisho. Lakini hasa kabisa kuna uwezekano mkubwa wa Kibu Denis kuuzwa katika klabu ya Kristiansund BK ya huko Norway. Kwa hivyo mpunga ambao utapatikana katika mauzo ya Kibu Denis unasemekana kwenda katika usajili wa kumpata Elie Mpanzu ambaye ni target kubwa ya klabu ya Simba. Na klabu ya Kristiansund BK ya huko Norway ipo nafasi ya 10, mechi 15 kati ya timu 16. Simba wametaka hela za Kitanzania shilingi bilioni 2.7 kutoka kwa klabu hiyo ili kumwachia Kibu Denis. Na klabu hiyo ya daraja la kwanza ya Norway wao walitaka ofa ya bilioni 1.5 ambayo imekataliwa na klabu ya Simba, na wamepanga kutumia hela hiyo kwa ajili ya kupata saini ya Elie Mpanzu. Kristiansund waweze kukubali kumchukua Kibu Denis kwa dau ambalo wanalitaji Simba la bilioni 2.7, alafu Simba wao mzigo huo waangalie faida, then waende kumchukua Elie Mpanzu kwa kiwango ambacho wao watakuwa wamekubaliana. Lakini mpaka sasa inasemekana kwamba Mpanzu ameshaingia makubaliano asilimia 95 na wekundu hao wa Msimbazi, na muda wote anatua na kutambulishwa rasmi. Kinachosubiriwa tu ni kwamba klabu ya Norway ambayo ni Kristiansund BK iweze kuafikiana kumchukua Kibu Denis, kwa sababu Simba wamesharidhia kumuuza kwa makubaliano ambayo wao wamekubaliana. Kinachoendelea tu ni kwamba Simba wanataja dau la bilioni 2.7, lakini BK wao wanataja dau la bilioni 1.5. Kwa hiyo makubaliano yakienda sawa, mzigo utakaobaki utaenda kwa Mpanzu na anaingia Msimbazi. So anytime tunatambulisha kitu kipya na anytime wanatangaza rasmi thank you kwa Kibu Denis, licha kuwa ameondoka kwa bila taarifa, na hiyo inakuwa ni changamoto kwa klabu ya Simba kwa sababu walikuwa hawajajipanga kwa taarifa hiyo ya Kibu kuondoka bila kuwaambia, kwa sababu Kibu alianza kupata mchongo kimya kimya, akaona isiwe kesi kuwataarifu watu wa Msimbazi, pengine wanaweza wakamzuia. That is why aliamua kufanya kutoroka. So kitu ambacho nataka nikusisitize cha kwanza ambacho kinaweza kukufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote na utambue kwamba je, ni kweli Kibu Denis kashasajiliwa tayari katika klabu ya BK huko Norway au Mpanzu kashaingia tayari katika klabu ya Simba. Cha kwanza, bonyeza neno subscribe hapo chini ambapo kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kila kitu ambacho kitakuwa kikikufikia. Enjoy the day.